Okay, mambo vipi mshikaji wangu? Kama kawa, kama dawa, mimi nikwambia kwamba karibu sana katika ule mchongo mzima wa Powerful Story ndani ya Link With bwana, tunasema kwamba ndo zetu. Mwanako na Alice Ali bwana, nakuwa kama ndo the driver, lakini pia ndo tunasema kama ni striker au mchongo mzima. Lakini leo bwana, ndani ya Kizomba House washikaji zangu, niko na gengeng ambayo tunasema kwamba ni kikao fulani hivi cha wanaume. Of course kwamba tutapiga mastori noma, lakini pia bwana nikwambie kwamba huu ujio ambao wa leo bwana, yani ndani ya Kizomba House bwana, mimi ningependa kwamba hawa wana wajitambulishe wenyewe kwa sababu kwamba huenda wadhifa zao bwana, mimi nikawa nimewakosea kosea, au sio bwana? Wanangu niko nao. Mambo vipi wazee wangu?
Ah, fresh
Fresh kabisa
Kama kawa.
sana mwanangu. Kama kawa.
kama kawa.
Karibuni sana bwana. Hapa kwetu bwana panaitwa Kizomba House.
Ah, asante sana.
Karibuni sana bwana. Sasa katika yote bwana, sisi tungependa kwamba moja kwa moja kwamba jitambulishe bwana.
Asante sana boss.
Umeona bwana. Tuanze na nani mzee wangu? Tuanze kushoto, tuanze kulia?
Anza na Frank.
Kushoto hapa au unataka kuanza?
Mbona kama umemtambulisha kabisa?
Yani tayari direct.
Twende hapo mzee wangu.
Okay, so kwa majina naitwa Frank Norbert. Jina la mwisho wananiita Ilanga. So most of the time napenda kuitumia Ilanga. So, unajua uko sometime unamata sababu Frank wako wengi, Norbert wako wengi. Mtu unasema Frank Norbert anakuambia mbona wewe ni majina yako ya huko pande za mbele huko Ujerumani, majina ya Kifrench, hauna jina la Kiafrika ya kizunguzungu.
Majina fulani vya kizunguzungu.
Kwa Ilanga ni sawa. Kwa
Ilanga ndo jina la Kibantu.
Bantu yenyewe hiyo, si unajua tena.
Yeah.
Huko tulikotoka huko machimboni.
Hapo huko si ndio? Sawa sawa. Kwako mzee wangu.
Ase, mimi naitwa Yusuf Abubakari Yuzo au midfielder wa hichi kipindi cha leo.
Yeah.
Kama ulivyokuwa striker, mimi nitakuwa assist.
Si ndio? Si ndio? Inakuwa safi sana.
Kiungo mkabaji na mfungaji.
Bwana washikaji wangu wa Link With bwana, leo bwana tuko na Yuzo Mnene, huyu mshikaji ambaye anafanya masuala mazima ya photography kama sijakosea.
Kabisa.
Umeona bwana ndio vitu vyake. Lakini pia tuko na brother wetu hapa Frankie, huyu ni mshikaji wa ambaye anafanya masuala mazima ya dancing, au sio bwana? Tukizungumzia masuala mazima ya international dancing, sio mambo yenu ya contemporary, sio nini, sio vitu vyenu hivyo.
Ndio vitu vyetu.
Sasa mzee wangu Frankie, mimi nataka nijue kitu kimoja kutoka kwako kwanza. Ile wewe ambavyo tunasema kwamba ngoma gani ambazo haipiti siku ni A-list zako?
Za bongo hapa siwezi sasa nikachunganisha watu. Hicho cha kwanza.
Yeah.
Kiukweli hapa bongo tu mtu ile tu unasikiliza kwa sababu ya unayo ule muda uende unasikiliza wasanii wote.
Yeah.
Kama most of the time, lakini naweza kusema labda Harmonize muda mwingine, kwa sababu mimi napenda mashairi yake, unajua ile anaimba sana kuhusu maisha.
Yeah.
Most of the time mapenzi kidogo sana. Tukija kwa Alikiba yuko vizuri, tukija kwa Diamond unaona entertainment, zile muziki zake nini ndio zinafanya watu wanacheza nini most of the time.
Yeah. Yeah.
So naweza
Kwa Frank ni mapenzi boy.
Yeah. Hey, lover boy.
Sikia.
hapana, sio Lover Boy.
Lover boy.
Hapana, mimi nasema maisha, yani kwa sababu umeniuliza muziki gani unasikiliza.
Si ndio? Yeah.
Kiufupi yani mimi napenda wasanii wote. Yani kama Dogo Janja sana sana. Most of the time tunasikiza sababu tuko Chuga, lazima tumsikilize. Kuna nyingine Fido, umeona ile Arachuga ni mbaya mbaya.
Yeah. Si ndio?
Unaelewa hizo mambo. Kwa sababu most of the time tunasikiliza na according of that pia inspiration hapa kwa Yuzo. Unaona tena Yuzo tumnene huyu kama kawaida.
Yeah. Si ndio?
Kwa hiyo unaona mtu amekaa ukashangaa tu mzee anaitwaga nani ule Doto Magari na hapa ipo.
Yeah.
Hamna.
Ukimwona Yuzo lazima utulie.
Usikote ndo yeye pia chuma yupo hapo.
Hamna, hamna.
Si ndio?
Mimi sio, mimi ni mtu wa amani.
Ila ni mtu wa amani. Kwa hiyo most of the time mimi naweza sema nyimbo zote tunasikiza, hatuwezi bagua.
Okay.
Lakini unajua kama ukiwa msanii artist unasikiza nyimbo zote, mapenzi, mashairi, nini, maisha
Yote.
90% za Frank zipo kwenye mapenzi, unajua.
yanaendaje. Mbona ung'ang'ana mapenzi man, unanijua sana.
Ndio kama
Vipi mzee?
sasa wazee wangu bwana, kuna kitu ambacho leo bwana tunazungumzia masuala mazima ya network lakini pia cycle. Umeona bwana, hivi kati ya network na cycle hivi ni vitu ambavyo vinafanana kwenye definition au katika maelezo au ni vitu ambavyo vina tafsiri tofauti tofauti?
Nafikiri nikiweka vizuri naweza kusema your cycle inaweza kuwa your network, kwamba cycle, unajua network ni ile mzunguko wa watu ambao wamekuzunguka, mnaishi maisha kila siku, mnapeana michongo.
Mzunguko wako.
Kwa hiyo cycle yako inaweza kuwa network yako.
Yeah, okay.
Kwa mfano kama unaweza sema labda mi cycle yangu labda mimi niko sana labda muda mwingine na Yuzo, lakini hatuko vile marafiki kivile. Hiyo ni network. Ina maana huyu akiwa na kazi na msanii lazima niambie, Frank ana watu pale.
Yeah.
Kwa hiyo umeona. Kwa hiyo cycle mimi naona ni hazina utofauti. Kama utofauti ni kidogo sana.
Mfano mimi kukutana na Franki, tulikutana kwenye kazi. Nilimpa kazi, kuna kipindi tulikuwa tuna shoot, nikamwambia sasa tunahitaji dancer. Kwa hiyo ndo pale ndo tukajenga, Tuko kwenye cycle ambayo ni ya hapa Arusha. Nikimwona yule ni Franki, yule ni Yuzo, nikiwa na tatizo anaweza kunisaidia, na nikimkuta na tatizo we help each other kwa namna hiyo. Kwa hiyo cycle inaweza kuwa network yako.
Oh, ila network sio lazima iwe cycle.
So lazima iwe cycle.
Ah, kwa watu wanaweza kawa tu yani wapo tu kwamba cycle yako amekuzunguka ila sio network yako.
Kabisa, kabisa.
Si ndio? Ah, eh.
Mifano mizuri tuweza sema tuchukulie hizi group Arusha Family. Nadhani most of the time sometimes unaweza kuwepo. Watu wanatengeneza ile kwamba wanakutana, watu waenda maji moto.
Yeah. Yeah.
Sawa. Ile unaweza sema nini? Network au cycle kwako wewe nikirudi kwako.
Ile naiona ni cycle sasa.
Sasa ni cycle, lakini ukitoka kule una network zako huwezi wafuatilia, ni mpaka kitu akitengeneze tena ndio unaweza kuona.
Yeah. Yeah, hapo nimewapata.
Kuiweka vizuri inabidi tujue cycle ni nini na networking ni nini.
Na network ni nini?
Cycle ni watu waliotuzunguka kila siku, kwenye maisha ya kila siku cycle.
Okay, yeah.
Networking pia ni watu waliotuzunguka lakini kwenye michongo zaidi, kwenye mambo ya kazi na nini au kusaidiana. Yes, kwenye network, kwa networking inaweza kuwa ni watu ambao sio watu ambao uko nao kwenye kila siku. Watu wa bata wanaweza kuwa kwenye bata, au watu wa michongo wanaweza kuwa watu wa michongo. Japo saa nyingine wanakuja kuwa katikati.
Yeah.
Ni kweli.
Okay.
Kwa sababu hapo ukisema cycle ni kama labda unaweza chukulia family, friend wako wale wa karibu, hiyo ni cycle yako kwa sababu kila siku iko hiyo.
Yeah. Au itakuwa au tuweke network ndo wale ambao kwa upande wetu ladies ya wanaitaga ma BFF, si BFF, ile inaweza kawa ndo mfano wa network.
No, ile ni cycle bwana.
Ile bado cycle.
Hiyo bado ni cycle.
Ile ni cycle.
Ile ni cycle.
Network ni kile kitu ambacho kinakupa labda ndo kama sasa hapo mimi nimewapata vizuri.
Yani network, umeona for example si nimemjua?
Something with benefit inakuwa ni networking.
Benefit. Yani mimi namjua Yuzo, sawa, sisi tuko kwenye network. Sasa hivi at least tunaweza sema tuko kwenye cycle kwa sababu most of the time tuweza ongea, unajua ile. Kwa huyu anaweza akapata msanii ambaye anahitaji madansa lakini yeye hayuko kwenye ile kazi, kanipa network.
Okay.
Unaona?
Na ni kitu kigumu sana kukitengeneza hiki.
See.
Ina depend na your mindset.
Ina depend hapo.
Namna wewe unavyojiweka ndo unavyoitengeneza network yako.
Physical appearance yako hiyo. Appearance pia ndio hiyo. Lakini unaweza ukapata cycle lakini ukawa unani na mtu, ina maana kwamba labda mimi nimepata cycle lakini huyu watu baada ya hiyo cycle tumekuwepo naye labda tukakrashiana, tukagombana kidogo, haizi nipa network.
Okay.
Lazima kutakuwa kuna jealous. Yuzo ataniangalia ubo.
Huo mfano sina. Nitakupa. Of course nitakupa.
Si ndio?
Yani mpaka anipe network huyu jamaa. I mean anipe hiyo network, atafikiria sana.
Kwanza kwa nini tugombane?
Lazima utengeneze ile cycle irudi back.
Why?
Kwa nini tugombane?
Sasa si ndio hapo sasa unajua kuna ile kiukweli tunaweza sema sasa hatujaigombana, si unaelewa? Lakini kuna zile tamaa za hapa na pale katika maisha wanafanyaga watu wanagombana.
Kuna namna nyingi sana za kusolve tatizo kabla hamjafika kwenye stage kwamba tumegombana.
Za kugombana.
Yeah, kabisa.
Kwanza wanaume hatunaga tumegombana.
Ni kweli.
Haipogo kabisa hiyo mambo, haipogo kabisa.
Tutazinguana kidogo lakini ikiisha imeisha.
Mambo itaenda. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mimi siwezi kugombana na Frank.
Kabisa kabisa.
Ni kweli.
Hiyo imeisha.
Hiyo imeisha, hiyo ikogo.
Hiyo imeisha. Si ndio? Mimi natamani kujua kitu kimoja kutoka kwenu, yani kwamba unatumia vigezo vipi kuhakikisha kwamba au kuhakikisha kwamba huyu namsogeza kwenye cycle yangu. Yani kipi ambacho mnakuwa basi washikaji zangu mnazingatia sana kwamba huyu basi ana deserve basi kuwa sehemu ya network yangu, huyu ana deserve basi kuwa cycle.
Kwangu mimi hapo naweza nikasema haraka haraka, respect.
Yeah.
I say heshima ni kitu cha bure.
Respect. Okay?
Ai, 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 maana oho, heshima ina maana mimi nisipomheshimu Yuzo I say haizi niheshimu.
Heshima ndo msingi. Bila heshima
Ai, haitakuwa sio network. Kwa sababu heshima ndio kitu cha kwanza. Kwamba kuna vitu ambavyo unaweza ukawa navyo kwenye maisha lakini uko na Yuzo kuna vitu unavihitaji kutoka kwake, umeona? Ina maana kwamba huyu hata kama mimi ni mdogo yeye ni mkubwa, ina maana kwamba mimi nikimheshimu ataniheshimu, si ndio?
Yeah.
Hata pamoja na udogo wangu.
Yeah.
Hiyo haijali kuhusu nani kazi yake na nini, kwa sababu ina maana kwamba yeye hata akipata mtu ina maana kwamba amesema hatuwezi kosana. Hata kama tukikosana itakuwa lazima tuisolve. Lakini especially kwa sisi madansa waga tunakutana na vitu vingi wewe. Wanajua ma photographer.
Hem, tuambie vitu ambavyo mnakutana navyo madansa huko.
Wanaelewa. Au mnatakuwa mtupe vipaumbele sana. Maana bila music, yani bila videographer nyie music zetu tunaziweka sana.
Acha nimweke Frank. Frank, hamna mahali ambapo kwenye njia ya mafanikio alafu ukakutana na barabara iliyochomwa.
Ni kweli.
Lazima ukute na milima, mabonde, makorongo, matope. Kwa hiyo ni wewe unavyohimili vile viunzi kwamba kazi yangu na changamoto gani, na nikishajua changamoto yake nijue naikabili vipi.
Yeah.
Ni kweli.
Kabisa. Hivi katika hizi cycle ambazo sasa mko nazo au cycle ambazo umeshakuwa nazo kwa back in the day, mshaikuwa na cycle ambayo mwisho wa siku kwamba ukasema kwamba yani ukajutia ile cycle ambayo ulikuwa nayo back in the day?
Lakini kila kazi na changamoto.
Umeona bwana, kabla ya kuwa na hii proper cycle, labda huenda au hata ya sasa hivi huenda labda kuna sehemu mnajutaga kwamba yani kwa nini nimefahamiana au kwa nini cycle yangu imekuwa hivi. Ushawahi kujuta sehemu yote?
Okay. Kwa nini kwanza nijute? Unajua, ngoja kwanza. Ndio maana nasema kila kitu ni mentality. Amini kila unayekutana naye ana kitu ambacho unaweza wewe huna.
Yeah.
So we learn through people, through things.
From each other.
Kila mtu unayekutana naye, nimekutana na Frank, Frank ana kitu ambacho mimi sina. Na mimi na kitu ambacho Frank hana. So tunajaribu kubadilishana kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Mwisho wa siku unaondoka na faida hata kama ni kidogo, lakini ni faida. So kujutia hapa. Kujutia ni kuregret ni hapana, ni kama umekata tamaa. Na kukata tamaa
Sasa kuna wale washikaji ambao wanasema kwamba yani huyu kuna ile najuta kukufahamu.
Unakataje tamaa?
hiyo ipo, hiyo ipo.
Hiyo ipo hiyo, lakini ya muda tu.
Hiyo ipo, lakini ni kama unamlaani mtu. Na kwa nini umlaani mtu?
Si ndio?
Cha msingi ni tunasema ile ni changamoto na niliweza kuiruka.
Si ndio?
Tunamshukuru Mungu na tunaendelea, lakini kujutia hapana, ni kama nakata tamaa, na kukata tamaa ni unaua mentality kubwa sana kichwani kwako. I think unaweza unarudi sana nyuma ukikata tamaa, ukigive up, kusema najuta au ningejua. Neno ninge ni neno la mtu ambaye tayari ame give up. Sasa majuto yanafuata kwamba ningejua, ningefahamu, ningejua nisingefanya. Lakini mwisho wa siku hatutakiwi kujutia hicho kitu.
Mimi kama navyomuelewa vizuri Yuzo. Yuzo ni mtu fulani hivi wa imani, yani imani, yani kwamba yeye bwana yeye anaamini katika imani.
Imani nyingi. Imani, ila kuna mali anakunja.
Hapana. Frank anakudanganya. Frank mimi nimewanyoshea vitu vingi sana.
Si ndio?
Najua mwanangu, najua.
Yeye ni shahidi wa hicho kitu. Mi sio Frank tu.
Yeah, sure.
Sio mimi, najua ni watu wengi by the way.
Mimi nishapeleka watu mahali kwenye mafanikio ambapo mimi sijawahi kufika.
Kabisa,
Hujaifika hapo sawa.
Yes.
Unajua
Unajua kuna ile wanasemaga kwamba lazima uwe daraja muda mwingine.
Yeah, kweli.
Ndio maana hata vitu vingine vinaweza vikasonga. Unaweza usione kwamba mbona mimi kila siku niko hapa, lakini kuna bless nyingine zinakuja pasipo wewe kutegemea.
Yeah. Kwako Frank, hivi katika hiki kitu ambacho tunakizungumzia katika engo ya hawa washikaji ambao wanajuta, yani kwamba psycho fulani hivi nasema kwamba yani bora nisingefahamiana naye.
Kwa hiyo yani hicho kitu ni sawa.
Kwako Frank, na wewe pia ni mtu ambaye unasema kwamba hauna hiko kitu.
Mimi naweza nikasema ni sawa tu, niko kama Yuzo. Yaani ile tenda wema nenda zako.
Yeah, Si ndio?
Baadaye shukrani zitakuja baadaye.
Yeah.
Unajua ni ile naweza chukulia mfano kila, kwa sababu tunafanya kazi tofauti.
Yeah.
Yaani mimi ni kazi ambayo ni dancing, umeona? Ambayo mimi nimeisomea kabisa diploma. Yaani haijaja tu vu.
Yeah.
Nahisi hata nani Yuzo kwenye media photographer nahisi naye aliingia. Ndio maana unaona kuna ile, ndio maana unajua mpaka uitwe mnene sio mchezo.
So masiala kweli.
Yaani mkubwa ukikaa mahali mtu, yani watu wakose kukuzungumzia, hiyo nao ni uongo. Hiyo itakuwa mtu naye atakuwa na uchu.
Yeah.
Umeona? Yaani mtu unasikika kwamba wewe ni mtu ambaye hauna baya na mtu. Kila mtu anakupenda.
Si ndio?
Na kama mtu atakuzungumzia kwa ubaya ni kwa ubaya wake.
Yeah.
Mwisho wa siku akija kukutana na wenzake anaanza kukuzungumzia vizuri. Umeona?
Noma sana.
Hiyo sasa ndio tunasema. Oh, hata mimi kwangu muda mwingine changamoto zipo hizo unazosema labda mtu kujutia.
Yeah.
Unajutia lakini muda mwingine unaacha iende. Kwa sababu mtu baadaye anakuja kuregret alichokifanya sio kizuri.
Okay.
Alafu baadaye anakuja tena anaongea na wewe mnamaliza ni
Yeah. Yanakuwa yameisha.
Mi nashauri mtu asiregret.
yameisha ni
Mtu yeah.
kwa sababu
Just learn.
Bas.
Ukiregret ni dhambi wewe, usijute, jifunze.
asa ya nini? Tunakutana
Si ndio?
Yes, nilimkosea Frank. Kwa nini nilimkosea Frank? Nilikuwa mnafiki.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku
Acha niachane na maisha ya kuwa mnafiki, sasa hivi nijifunze kuwa mtu ambaye niko real. Like ukiwa una regret,
Si ndio?
Ndio hiyo.
listen, kuregret unamaliza energy nyingi sana kwenye hicho kitu kuliko give up.
Mambo ya kujuta juta.
Yes, usiregret.
Unajuta.
Frank, mbona kama kwenye network yako yani kuna mtu ashaitokea hivyo yani.
Wako wengi, si arts ziko nyingi.
Wako wengi.
Maana nasema hivi kwa photography kwa bro ni tofauti na sisi madansa.
Shida ana
Okay,
Unajua sisi ni tofauti. Yeye.
sasa Frank, mimi naweza nikaamka leo ni meneja, kesho naamka mfanya kazi, kesho kutwa naamka ni photographer, kuna siku naamka ni bodyguard.
Ndio. Kabisa.
Yani kuna siku mimi
Bodyguard, yani
Si ndio?
naamka na vitu
uelewi.
Yaani vululu vululu tu. Si ndio?
Yani uelewi. Kwa hivyo vitu
maisha yangu hayana formula, kwa hiyo usiseme ni marahisi.
Ndio maana nasema hivi kila mtu ana changamoto zake. Yaani mimi nachukulia, unaona kwa huyu alivyoizungumzia yeye kaizungumzia vizuri, lakini kwangu mimi ndio maana nimeizungumzia vile.
Yeah, sure.
Kuna watu wengi sana wamepita kwenye aka kamkono haka. Ingawa mimi nimetoka huko, Nimefundishwa vizuri na nini. Kuna hizi cycle zinaendelea yani za hapa na pale. Mtu mimi sijaijutia katika maisha yangu. Kwa sababu gani?
Yeah. Mm.
Cha kwanza mimi nafanya dance kutoka moyoni.
Yeah.
Hicho ndio cha kwanza.
Mm.
Na nina value kazi yangu naoifanya. Kwa hiyo kuna mahali unaweza ukaitwa usilipwe ile pesa unaoitaka, lakini unaridhika kulingana na ile kazi. Kwa sababu pia msanii unapocheza nyimbo yake pia unawasilisha ule ujumbe kwenye society.
Yeah. Mm. Of course.
Kwa hiyo unavyowasilisha, kwa mimi msanii ambaye siongei, natumia tu mwili wangu, face expression yangu lazima izungumze
Mm.
Hivi haiwezekani kuongea kwanza ndo ucheze?
kwa haiwezekani sometimes. Ndio maana naambia kuna art. Ndio maana sasa hivi nani madansa wengi tunacheza kwa kutumia midundo na tunacheza kwa kutumia maneno.
Mm. Okay.
Umeona? Kwa most of the time labda ukiangalia madansa wengi sasa hivi wanasikiza zile midundo sana ndio wanacheza nayo.
Eh. Mm.
Lakini
Sorry. Wale jamaa wanacheza taarifa habari vipi? Wewe unawaongeleaje?
si wanacheza maneno?
Sio
Kuna wale wengine ambao sijui kibiti nishaona hata
Sio
wanacheza
mimi.
si ndio maana
taarifa habari.
Nishaona Mm.
taarifa habari, sio taarifa habari, lakini na ile pia ni dansi moja yao ni nzuri na lakini inawasilisha ujumbe kwa dansi aina ya comedy.
Eh. Yeah.
Sawa sawa.
Kulingana wanachukua maneno yale ya comedy na nini.
Ndio.
Lakini kwa mfano tukisema tunacheza entertainment, nyimbo nyingi sana watu wanapenda kuangalia mtu anacheza nini, anaenjoy ile nyimbo inaenda.
Mm. Yeah.
Lakini kuna nyimbo zile za slow, mtu anacheza maneno, analeta ujumbe kwa society.
Yeah. Yeah. Mm.
Alafu mbali na hapo kuna hizi wanaita free dance movement, ndio hizo contemporary. Sasa ukija kwenye huku mtu anacheza, yani hiyo ni instrument za music, lakini mtu anaelezea maisha ya kitu fulani.
Yeah.
Ndio maana watu wanakaaga kwenye theater hivi, mtu amelipia hela yake anaangalia.
Mm. Anaangalia pale.
Ndio maana ukitaka kujua sana madansa wengi, tukija kwenye mambo ya promotion huku, watu watakwambia huyu mnenguaji
Mm.
Nataka nikurudishe kwenye
mkatikaji.
Ndio.
swali la Alei.
Eh.
Wewe narudisha.
Changamoto zako ni nini kwenye saiko yako?
Ngoja sasa tuko tunaenda. Okay.
Tuambie. Yuzo bwana kasema changamoto,
Yuzo ndio maana nakwambia Yuzo nimemwekea mtu hapa.
tupe moja kubwa, yani ile ambayo ulikutana nayo ukasema kwamba basi jamani basi.
Mimi kiukweli kwenye changamoto ambayo ni nani, ni ile watu hawawezi kuku appreciate.
Okay.
Most of the dancers, yani appreciation inakuwa iko very low.
Mm. Value.
Yani value kiukweli I say kwa sasa hivi kiukweli wamebadilika. Ni wachache sana.
Mm.
Mimi naweza nikazungumzia kwa sisi wanaume tuna ile asilimia kubwa sana watu kutuona, sababu sisi tunavaga most of the time nice wear nini na nini, lakini ukija kwenye kuzungumzia madansa wengi, kwa nini hatuna madansa wengi wa kike?
Mm. Mm.
Ni hiyo sasa, kulingana na wasanii, kulingana na watu wanataka description yao ikaje vipi. Kwa hiyo kuvaa vinguo vifupi, na unajua Tanzania, Afrika, kuvaa hizo nguo ni ngumu.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo unakuta katika ile music, muziki ni mzuri, lakini kulingana na ile maadili inakuwa cheche.
Si ndio?
Lakini wale ni mapambo, hata Bible imeandikwa.
Eh. Namwona Frank bwana, Frank ni mtu ambaye ana
Frank, Frank, mimi namrudisha. Ushaikuwa na psycho ukajutia ile psycho kwa nini?
Yeah.
Kuwa na psycho alafu nikajutia.
Tuambie hiyo, yeah.
Kiukweli mimi naweza nikasema 50 to 50 na yani nishaisolve kawaida na maisha yanaendelea.
Mm.
Kwa sisi hasa naweza unajua Yuzo anataka hapo tushare, ngoja na mimi Yuzo ushaniona nini hiyo sasa?
Tunaweza tukashare hapa hivi. Tunaweza tukashare katika kushare kwako bwana ndio kitu ambacho tunaweza tukajifunza. Eh. Eh.
No, nataka nisikie something naweza nikajifunza kutoka wewe ulivyokuwa unajutia, what happened, ulichukua hatua gani?
Eh.
Yes.
Yeah. Mm.
Okay. Okay, nakuja kwenye hiyo sasa hapo nazungumzia. Kiukweli mimi mpaka nimesomea dance kipindi hicho nimesomea dance sehemu moja inaitwa Ibuka Dance mpaka nikapata diploma.
Mm. Yeah.
Mbali na hapo kiukweli nijifunza vitu vingi, lakini kuna mahali nilikuja nikashindwa kuendelea kulingana na mambo ambayo ya kuenda sawa.
Mm.
Kuna kipindi ambacho nimejaribu kuchukua watu ambao mtu unakuta anaimba tu lakini hajui kucheza.
Yeah.
Umemfundisha mpaka anajua kucheza vizuri, lakini mwisho wa siku appreciation yake huioni. Mtu anatoka anza kukutangaza vibaya. Yaani watu wanaingia Instagram wanaanza kusema Arusha dance iko 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Hiyo mwanangu nilijisikia vibaya sana. Lakini kwa kuwa sikuweza kuregret kama hivi ambapo tukizungumzia kuregret ni ile unaweza ukamforce mtu ukamtukana ukafanya nini, unaelewa?
Mm. Yeah.
Hukureact.
Asikureact, lakini hiyo ilikuwa inaniheal yani kwenye moyo hapo mwanangu ni kama mtu kachukua sindano hii kachoma ule nani mtima wapi?
Eh. Mtima. Eh.
Mtima ni soul huko inaumiaga tu. Yani mtu kachoma moyo.
Ah.
Unajua kuchomwa moyo, unajua kuna watu wana tatizo ya moyo, yani mtu anapata shida.
Ni
Ndio hivyo. Kwa ile kitu ilikuwa inanisumbua. Ni kila nikikutana na huyu mtu, tukikutana naye tunasalimiana vizuri mwanangu.
Mm.
Alafu ukitoka hivi ukiwa out, yani anasema mambo ya ajabu na wewe mwenyewe ndo katoka huko umewasaidia Asio kitu ikanifunza ile kunyamaza, kuwa mpole.
Hatari hiyo.
Ali atakufanya ulie, umesikia anavyopoa bwana, back vocal hatari.
Ehe, yani hatari, yani ukienda hivi hatari.
Yeah.
Lakini hiyo kitu nilijifunza kukaa kimya mami.
Si ndio?
Ndio kama hiyo Yuzo tu alisema, yani kuna vile vitu unaweza ukanani, huwezi ukatoka yani ukaumia ukaregret. Mwisho wa siku huyo mtu wao watu wakaja wakaregret na wakaomba msamaha. Mambo yakaenda kama kawaida.
Yeah.
Mwisho wa siku kila kitu huwa kina settle automatic.
Si ndio?
Maisha lazima yaende kwenye mstari siku zote.
Hii kubwa sana hii.
Yes.
Hii bwana tumepokea. Bwana mimi nafikiri kwamba mshikaji wangu Link with bwana, huu ushauri bwana tumeupokea kiroho safi, lakini pia kitu ambacho kinafuata sasa hivi on air bwana, mimi niwaambie bwana washikaji zangu kwamba ukweli ni kwamba segment ambayo inafuata sasa hivi bwana ni love status.
Sema ni mzuri. Unajua kuna watu wana hasira wanakaaga kimya tu.
Sasa wageni wangu bwana, mzee Yuzo lakini pia mkali Frank bwana, hivi box hapa hivi sisi kwetu tunaviita love status. Hiki kibox ambacho kiko mbele ya mshua, hiki ni kibox ambacho tunaita kwamba ni yule mshikaji ambaye yupo kwenye mahusiano, yani yupo in love, lakini pia kibox kile pale ni kile kibox ambacho kwa yule mshikaji ambaye yupo single. Kile kule kile cha wale vijana ovyo ovyo wale wanaojifanyaga wao sijui single wapo, mahusiano wapo.
Kuna Kiswahili fasaha kinaitwa hohehahe. Sasa kwa lugha
Sio mchezo.
Basi kibox chao ndio kitakuwa kile pale. Katika hivi box vyetu sisi kuna question ambazo zipo, kila mtu atatambia status ambayo yuko nayo kwenye mahusiano yake, alafu ataselect kile kibox ambacho kitachomfaa kulingana na status yake. Atachagua swali, atatusomea, alafu then tusikie majibu yake. Yeah, tunaanza kwa hapa hapa mkali Yuzo hapa hivi.
Yuzo.
Yuzo, tuambie bwana, status yako ni ipi? Kibox kipi ambacho kinakufaa kulingana na status yako?
Mimi ni baba.
Wewe ni baba mzazi.
Ni maanisha nimeoa na mtoto.
Ndio.
Yes.
Na nafikiri hapo kitu kimejieleza. Bwana Yuzo bwana yupo kwenye mahusiano, ameoa bwana.
Kiboksi kinavutwa hicho.
Kibox iko hapo, select chako kiswali chako kimoja kitakachokufaa. Oh yeah. Tusomee sasa, tusomee swali.
This is a very hard, tricky question. Kwa nini yeye?
Why? Tupe reason.
Why her?
Kwa nini yeye jamani?
Na kurudisha mwanzo, I told you kwamba nikikutana na mtu naangalia personality yake kwamba is this possible kuwa karibu na huyu mtu, kuishi na huyu mtu karibu inaweza kuwa mara nyingi hayaanzi mahusiano, nakutana rafiki, kuna stages eh.
Yeah. Yeah. Yeah.
Stage na stage.
Kwa nini yeye? She's very caring, anajali sana, ni mtu mwenye kujali, ana imani, ana upendo sana.
Okay.
Sio upendo kwangu tu, hata nikiwa sipo marafiki zangu, the way anavyoishi na marafiki zangu it's nice, anavyoishi na familia it's nice.
Okay.
Kwa ni mtu mwenye upendo mkubwa sana.
Kabisa kabisa.
So why yeye?
Yeah.
Upendo.
Imeshajibiwa upendo, si ndio?
Yes. Yes.
Upendo ndio kila kitu.
Big time bwana kwa shemeji yetu bwana, tumpongeze bwana, tumpige hata makofi bwana, shemeji bwana, shemeji la dunia hivyo, si ndio?
Mmeniweka kwenye matatizo makubwa sana ndani endapo akisikia haya maneno.
Kwako Frank, wewe status yako ipi ndugu yangu?
Status yangu mwanangu hapa. Kwa mbona unanyosha kidude mwanangu? Au kidude gani hapo umekinyosha? Yuzo, mbona kama unajua unanijua sana bro.
Yes.
Okay, kwenye ukweli mimi kiukweli sijaoa bado.
Yeah.
Huko sijamfikia Yuzo. Yuzo naona amekuwa kama role model wangu.
Yeah.
Niko kwenye mahusiano.
Upo kwenye mahusiano.
Yani siko ile mahusiano ya hohe haya au nini.
Yeah.
Kwenye ndoa hamna role model. Kisije kikamkuta huko akasema role model wangu
Mbona unakimbia?
Alikuwa
alinionyesha njia.
Mbona Yuzo unakimbia?
Yuzo ndo Si ndio?
Maana mimi imefika kwenye hili swali umenyoshea kile kiboksi cha hohe. Maana sana nashindwa kuelewa inakuwaje. Bana hata ungeniambia hapa single.
Kwa Frank chako hiki hapa hiki. Basi
Baada hata ungeniambia single ningejua at least.
hiki hapa hiki mimi select moja.
Hichi cha kuoa.
Ni iko hicho hicho. Si yupo kwenye mahusiano huyo?
Oh, mahusiano huko hatuogopi usijali.
Yaani bado hatua moja tu nayefikia kwenye masuala ya ndoa.
Aliniambia haogopi. Sasa uogopi nini?
Waarabu wanaita nikaha wenyewe.
Frank, ndoa sio kitu chepesi.
Ndoa sio kitu chepesi. Hapa wameandika hapa kitu au tabia gani imekulazimu uache cause you are in love.
Yes. Tuambie bwana, kuna katabia ulikuwa nacho.
Ako katabia ali kama uliniekea sawa. Maana aise kiukweli naweza nikadanganya hapa, lakini kusema ukweli yani mimi sikuwa hata na ile tabia mbaya.
Yeah.
Most of the time hii kazi ndio ilikuwa inanifanya na focus na mambo yangu.
Okay. Yes.
Cha kwanza yani kweli Mimi ni dancer. Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa napenda hata kama nafanya dance 24/7. I say club niko siachi.
Mapema.
Ah, yeah, mapema sana, alafu narudi nyumbani asubuhi saa 1 na nauli yangu ya ice. Maana naogopa
Ah, ndo nyie ambao mnasubiri mpaka jua litoke.
Kipindi hicho sasa.
Ah, nzinzo.
We sasa hivi mwanangu naweza enda tu hapo lisali moja au hapa in drive au na drive gari nyumbani naenda kupumzika.
Ukapumzishe roho sasa.
Roho, lakini kipindi hicho hiyo ndio tabia.
Sawa.
Yuzo wewe unanijua sana nini?
Narekebisha mic, Frank.
Umesikia, hiyo ndio cha kwanza. Then cha pili kipindi hicho tulikuwa mimi ni dancer mwanangu, kwa hiyo nikiona tu high high za madem nini nashoboka vibaya mno, kwa sababu najua vishobo nini.
Shobo nyingi, Si ndio?
Hiyo nayo nimeacha mwanangu.
Of course, yeah.
Hiyo mimi sina shobo kwa sababu ni kitu cha kwanza.
Nice. Nice.
Alafu kitu kingine ya ni kitu ambacho kinaniwia vigumu sana sometime, changamoto fulani. Kuna ile uko kwenye mahusiano lakini hata mwenza anakuwa anawaza, wewe unafundisha watu wengi sana, pisi nyingi sana nini na nini, muda wote inakuaje hapo?
Muda wote kinaumana. Si ndio? Mambo yanakuwa shazi.
Vitamatamaa vipi? Hizo nayo mimi sikuwa nayo. Sina.
Okay.
Maana ingekuwa hivyo basi mimi kazi isingeendelea au Arusha Dance Company isingekuwa very strong kama sasa hivi. Mtu asingekuwa ananiita kwenye kazi kama mimi ingekuwa tabia yangu.
Si ndio?
Ingekuwa kama hivyo, uliza hata Vix ambao labda anawaita Yuzo angesha, huyo jamaa tunamjua huyo tabia yake sio mapema sana.
Mapema tu.
Umeona? Lakini
Si ndio? Mimi kibox changu wazee wangu hiki ambacho kipo karibu na mimi hiki.
Wewe aliyechukua kiu.
Ah, mimi sio muuni mimi
Unajua vile kule havijafunguliwa.
Ale unaenda gym, ale unaenda gym.
sio muuni.
Wacha tukusikie.
Sasa jamani jibu.
Kwa gym maana yake ni mtu wa bebe.
Alo.
Mimi nimekatazwa kwenda gym.
Bwana, ili swali ambalo nimekutana nalo wazee wangu, ili swali linaniambia mahusiano yako yamekufanya uwe mwanaume wa aina gani?
Yes.
Noma sana.
Tunakusikiliza.
Bwana, mahusiano yangu mimi bwana, nasema kwamba yamenifanya niwe mwanaume ambaye niseme kwamba cha kwanza yamenifanya niwe mwanaume ambaye sio niseme proper.
Kwa nini sauti imepungua hapo?
Ah, masuala ya kimahusiano kidogo sauti zinapunguaga kidogo.
Bro unajinyenyekea bro.
Sawa.
Ila katika yote bwana, mahusiano yangu mimi yamenifanya niwe mwanaume ambaye yani nimenyoka yani. Unajua proper. Umeona bwana?
No doubt my man.
Ila katika yote wanangu, mimi natamani kujua kitu kimoja kwamba hizi cycle ambazo mko nazo, umeona bwana, nyinyi mmefaidika na kipi? Yani kipi ambacho mnajivunia kuwa na cycle hapo ambazo mko nazo sasa hivi? Tuanze na Frank hapa, tuambie hii cycle ambayo uko nayo bwana, basi mimi na feel proud kuwa na washikaji kwa sababu vitu vyangu yani hivyo ni kipi ambacho kimekuwa benefit kwako?
Mimi naweza kusema benefit ambayo ya hii cycle. Naweza chukulia tu mfano mzuri kwa Yuzo labda na mimi.
Yeah.
Asicheke sana. Hatuna ile kiukweli yani urafiki ile kiundani sana, yani labda naweza sema ule urafiki.
Yeah.
Lakini tuna ile respect ya bro, bro ni bro, lakini kwa kulingana na kazi. Kazi nzuri ndio inakufanya wewe ubaki kwenye cycle.
Yeah.
Kazi mbaya ndio inakufanya uwe outside of the cycle. Kwa hiyo sasa mi napata connection nyingi tu.
Yeah.
Kwa unakuta labda kuna watu unakuta wanakuja wanauzia madansi, labda msanii anaambiwa mtu fulani, alafu baadaye ukimuuliza huyo mtu umetoa wapi tena hiyo nani, anakuambia nimetoa kwa Yuzo Dogo Janja. Sasa mara nyingi labda Dogo Janja, lakini sasa nikija hapo siwezi nikamwacha huyo, maana huyu ndo kanifanya nimjue labda Dogo Janja.
Yeah. Nice.
Mbali na huyo na yule na dogo mwingine dance ni sawa, lakini yeye hata kama Dogo Janja akimwambia mtu mwingine, lakini kulingana na cycle au jamaa.
Nice.
Unaona hiyo network. So hapo mimi naweza sema huo nimefaidika vitu vingi, network, watu wanakujua na nini.
Yeah.
Unazidi kufanya kazi kwa uaminifu 100%.
Kosa iko yako imekupa michongo.
Michongo. Tuseme hata kama ni mchongo mmoja alinipa au nikaa naye, lakini nimezaa michongo mingine kupitia msanii ambao
Michongo. Yeah, nice.
kwa sawa.
Kwako Yuzo, ile cycle yako ile ambayo majina kasoro wewe haupo katika ile jina.
Unaongelea Lloyds, si ndio?
Yeah.
Sasa in terms of cycle, unaongelea cycle networking.
Tuizungumzie cycle, yani cycle yako ile.
Imenijenga mimi kuwa mimi mpaka nilipofika sasa hivi, kwa sababu tumepitia changamoto, nimepitia changamoto nyingi mimi mwenyewe.
Yeah.
Pia na wao kupitia changamoto ambazo tumewahi kupitia kwenye maisha 1 2 3, kwa sababu sisi hatujakuwa in easy way.
Yeah.
Tumekuwa in a very hard way, tunajiangalia saa nyingine, okay? So imenijenga mimi mpaka hapa nilipofika sasa hivi. In terms of michongo, Tunapeana michongo. Kwenye cycle ipo, tunapeana michongo, tumejengana.
Yeah.
Mi nachoweza kusema zaidi, nitakuwa kidogo nitaenda tofauti na Frank. Cycle inatakiwa ikujenge.
Hai, imenijenga mwanangu, sijazungumzia.
Cycle inatakiwa ikusaidie.
Yeah.
Sio michongo tu. Unajua sisi binadamu tunapitia, kuna muda tunapitia vitu ambavyo sio hela inaweza ikatatua.
Ni kweli.
Cycle yako ndio inaweza ikakubeba kwamba sasa hivi Yuzo anapitia kitu fulani. So labda mento hayuko sawa, tunambeba vipi?
Yeah.
Tunakaa naye vipi? Tunamshauri nini? Cycle inatakiwa ikuongoze kwamba sasa hivi Alei labda umekuwa mlevi sana, punguza pombe.
Yeah.
Alei, kwa nini upumziki? Labda sasa hivi bwana bro umekuwa mnene, mtu fanya mazoezi. Mimi cycle yangu imenijenga. Inanifanya nione changamoto zangu, nione matatizo yangu, nijue namna gani nayatoa. Lakini kwa michongo pia tunapeana michongo actually, sio mbaya alhamdulillah.
Ni kweli.
Yeah.
Ila mimi asilimia kubwa cycle imenijenga. Michongo inatoka kwenye networking. Cycle yangu mimi imenijenga mpaka hapa nilipofika mimi.
Tukizungumzia hii cycle ambayo tunaizungumzia sasa hivi, kipi kimoja ambacho una feel proud nacho yani? Yaani ukiangalia cycle yako ukisema kwamba bila hii basi mi, yani una feel proud nacho yani.
Umoja, yes.
Umoja.
Umoja, upendo. Upendo pia is love.
Love.
Kwa kwenye cycle ikishakuwa na umoja na upendo, na I think kila mtu anaweza kumjali mwenzake, kumtunzia siri mwenzake, kuona mabaya mwenzake na kuweka sawa.
Yeah.
Lakini upendo na umoja. Yes, we are united.
Safi. Mimi nataka nijue sasa kitu kimoja kutoka kwenu, tena naanza hapo kwa kumsongo Frank. Hivi hizi cycle ambazo tuko nazo au pia hata tuzungumzie network, umeona bwana, hivi zinawezaje wezaje kwamba mtu anakuwa anafaidika nacho, yani kwamba kumjenga kama mzee mnene hapa, ndugu yetu mnene Yuzo, lakini
Mnene huyo.
pia tukizungumza katika engo nyingine ambayo tunasema kwamba cycle hii ambayo tuko nayo pia inawezaje kumjenga mtu, yani kumfaidisha au pia kumtoa katika mfumo, yani kumtoa katika way. Nini hupelekea hizi zote kwamba kwenye engo ya kumjenga mtu lakini pia kumtoa kwenye mchezo, kumtoa kwenye leli?
Kwangu mimi nachukulia kwamba ni kuwa kwenye cycle network ni tu kuwa na good behavior kwanza, yani kwamba ujiamini wewe ni nani, unafanya nini, unataka nini. Na pia hata kwenye ile cycle yako ambao uko na wale watu wanaokuzunguka, sio mnaongelea labda kitu kimoja tu. For example, labda mkifika ni dance tu, kuna maisha ya kawaida ya kwetu sisi Gen Z vijana labda.
Course.
Kuna ile mtu amekuja pale, unaweza ukamwambia bwana, unachokifanya hichi sio vizuri, tofauti na dance. Unaweza unaenda hivi unamleta kwa pamoja, lakini sio wote watakusikiliza.
Oh yeah.
Kuna mtu atakusikiliza ataondoka nacho, na kuna mtu atakusikiliza atakiacha hapo hapo, atafuata mambo yake, kwa sababu watu hubadilika. Ni kama tu kwenye, naweza nikachukulia kwenye cycle ya familia, labda the way unavyoishi na wazazi nyumbani ni tofauti unavyoishi na washikaji mtaani.
Yeah.
Unaona? Kwa sasa ile cycle ndio inakujenga wewe kwamba ikuharibu au ikujenge au ikupe mafanikio.
Okay.
Kwa sababu ukija kuchukulia tuseme kwenye familia kuna malezi, lakini kuna wengine wamelelewa, hawajalelewa na baba wala mama, wengine hata na bibi, wameji rising up wenyewe from the street, mtaani.
Yeah.
Umeona? Sasa hiyo pia ina kulingana na mtu jinsi yeye mwenyewe anajiweka vipi. Kwa hiyo mimi naona kwa yote hayo tuseme kwenye cycle na network ni ile tu kujijua we ni nani, unataka nini, na ukisha kuwepo hapo, je, ukiwa maisha yako, ujua maisha yako wewe ukiwa kwenye cycle na ukiwa na wenzako na maisha yako wewe mwenyewe ukiwa personal.
Yeah. Okay.
Unaona, yani kitu gani? Mimi nahisi ni hivyo tu hizo, au unasemaje?
Mimi natamani kujua kitu kimoja pia. Kuna cycle ambazo ni ngumu sana kuziepuka. Umeona bwana? Au network ambayo yani katika mfumo wa kimaisha hizi bwana lazima utakutana nazo. Umeona? Kwa hiyo nitamani kujua kutoka kwenu kwanza, katika network zenu au cycle zenu ambazo mko nazo, network ipi ambayo ni ngumu kuepuka? Labda tuzungumzie labda mfano kuna unafiki, sijui wambea nini, ni ile cycle ambayo yani tupogo nayo tu. Umeona bwana? Na kama zipo hawa watu sasa tunaishi nao vipi ili wasituharibie mambo yetu mengine, yani kwamba au mzee wangu Yuzo, niambie hawa watu tunaishi nao vipi hawa?
Kila unayekutana naye ana negative,
Na positive.
Yeah.
ana positive. Tunachokifanya tunachukua positive, ile negative Tunakuachia.
Naweka pembeni.
Either tutakwambia tu bana 1 2 3 una negative energy 1 2 3. Ukiamua kuachana nayo it's up to you, lakini kwa mimi ninavyosema kupanga ni kuchagua.
Kweli.
Namaanisha nini? Kwenye networking ni kama unaenda sokoni, let's say unaenda soko kuu. Wewe umetoka nyumbani, unajua kwamba soko kuu unaenda kununua matunda.
Yeah.
Ukifika soko kuu, kwenye badala uende kwenye matunda unaenda kwenye mboga. Ndo nachonarudi kusema kwamba kupanga ni kuchagua.
Chagua. Yeah.
Means namaanisha kwamba straight up mimi ni mfanyabiashara wa madini. Siwezi kuwa na cycle ya wafanyabiashara wa mboga mboga. Lazima nitafute cycle ambayo ni watu wa madini ili kusudi tufanye nini? Tubadilishane mawazo 1 2 3 na tupeane michongo. Yaani network yangu mimi lazima itoke kwenye madini.
Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Kwa kukujenga ama kukuharibu sio watu waliokuzunguka. It starts with your mindset. Inaanza na akili yako mwenyewe. Mimi nimetoka nyumbani naenda kununua matunda, kwa nini naenda kwenye mboga? Mimi ndo nimeanza kuharibu, si ndio? Mimi nikikutana na watu kule, lazima kila mahali mtakutana na mtu ambaye mna common, mna vitu common, mnaweza mkakaa mkapiga hivi.
Yeah.
Ushakutana na mtu from nowhere, mmekaa mnapiga story na mna like having a very good moment. Huyo mtu kila mahali ukienda sehemu moja moja huwezi kumkosa.
Nice conversations.
Kweli.
Yaani kuna mtu mna chemistry. Mkionana tu like ukimwangalia unaona kabisa huyu ana kitu ambacho mimi naweza hao watu wapo.
Yeah.
Sasa kwenye kwenda njia sahihi na kupotea, it's not about the people, it's you. Tukiongelea age, una miaka 26 kuendelea, it's you. Umeshakuwa matured enough kwamba najua mimi nataka kitu fulani.
Yeah.
Means ukienda kwenye kitu ambacho sio sahihi, it's you, not the people. Sio society ya kuiblame. Inaanza na wewe mwenyewe. Kwa cycle au networking mimi okay, inanifundisha kujijenga, najijenga mwenyewe. Nikishajifunza, I'm just building up myself.
Okay.
Kila siku ya Mungu najifunza jambo, nikilifunza jambo na jaribu kulifanyia kazi. Lakini nikisema networking nijenge, naharibika,
Ngumu
Ni kweli.
unapotea.
kabisa kabisa.
Yes, huwezi kufuata majority, unapotea.
Kuna wale washikaji ambao mtaani kwetu bwana, wao wanaamini kwamba kufahamika, yani kwamba kuwa na ile tuseme quantity network, sijui niseme hivyo, yani kwamba kufahamika na watu wengi, kwamba ndo ana believe kwamba huenda basi ndo proper way, kwamba yani kwamba vitu vyake vitakuwa vinaenda nini nini. Unajua bwana, hii kwenu ikoje? Hii tunaitazama vipi?
Okay, anaanza Frank, nianze mimi?
Yote ambayo tukao kwa sasa tunaanza naye.
Okay. Yeyote anayeangalia
Yeah.
kipindi hapa. Kufahamika ni kitu kimoja. Je, unafahamiana na watu sahihi?
Okay, yeah.
Yes. Au watu unaojuana nao ni sahihi? Yaani sasa hivi ukiumwa unaweza kwenda Mount Meru bana na mwanangu daktari pale. Ase bro nakuja naumwa. Labda una shida TRA, una mwanangu TRA pale. Ase mwanangu na kitu nimekwama 1 2 3 nisaidie.
Yeah.
Do you have the right people in your life kwamba watu unaojuana nao hii cycle, hao watu wengi unaojuana nao ni sahihi?
Okay.
Mimi ndo nachokiona kina faida kwenye maisha, lakini kujuana na watu wengi it's okay, sio mbaya.
Yeah.
Swali linakuja, je, unajuana na watu sahihi?
Ni sawa.
Yaani hao watu watakufaa kesho?
Kabisa.
Yes.
Iko ndo msingi.
Hiyo ndio msingi.
Yes, hicho ndo msingi.
Frank, unajuana na watu sahihi mkuu? Unajuana na watu sahihi? Eh?
Kiukweli mimi namsupport bro Yuzo kwa sababu hapo alichokiongea ni sawa.
Yeah. Yes.
Kiukweli unaweza kuwa famous. Tunaona watu wengi sana wana total numbers kama mnavyosema za followers na nini, lakini mtu anaenyeka vibaya.
Okay.
Ni umaarufu. Ingawa ile mtu unasema maridadi unaficha umaskini.
Ndio.
Yaani ndio kama hiyo sasa. Yaani kuna ile pretend maisha ya mtandaoni alafu ukija kwenye local life mameno unateseka vibaya. Ndio hiyo bro aliyosema kwamba unaweza kuwa na network lakini hao watu wako wanakusaidia.
Yeah, kweli.
Umeona? Kwa hiyo usiwe na ile total number of things alafu mtu akakuona kwa sababu wewe ni maarufu mtandaoni alafu tunakujua life yako ya kawaida street.
Ndio.
Hiyo ni mbaya. Most of the time.
Swali lako nalijibu ni simple way.
Yeah.
Kujuana na watu it's okay.
Kujuana na watu ni sawa.
Ni sawa, si ndio?
Ni sawa. Yaani hata watu 10,000 ni sawa.
Yeah.
Je, ni sahihi?
Hapo sasa.
Si ndio hivyo?
Kama ukiona sio sahihi, change your cycle.
Change.
Si ndio?
Sio pumzi ile kwamba huwezi kuibadilisha, no, change your cycle tu na tengeneza network nyingine.
Yaani kama we leo si Tunakujua hivyo, si ndio?
Yeah. Yeah.
Huenda kuwa sisi sio sahihi kwako, cha kwanza, si ndio?
Sahihi.
Ila tunaweza tukaa tuna meet tu tunapiga vistori vya kawaida au hi hi tumeenda. Hiyo pia unaweza ukaangalia wewe uko kwenye media, wanaokufollow watu wengi na watu wengi wanakuja sana.
Yeah, kweli. Yeah.
Na pia kulingana na hiyo podcast yako ambayo unaitengeneza, pia watu wanaweza kujua kwako wewe ni sahihi kwa wao, ndio maana wanakufollow. Lakini je, wewe kwako wewe, kwa wao watu total number of followers kwako ni sahihi?
Okay. Si ndio? Bwana mshikaji wangu wa Link With bwana, wenzako sisi bwana tunapiga mastori, lakini pia nikukumbushe kwamba chimbo ambalo wenzako sisi tupo bwana ni Kizumba House. Ni eneo ambalo utasema kwamba kwa wale mshikaji ambaye unataka kupoa na mchumba au namna gani, vipi familia nini, lakini pia masuala mazima ya barbecue bwana ndio kitu ambacho kinapatikana kipande hiki hapa. Tunazungumzia Kanisa Road, ndo mchongo mzima huko hapa. Yaani kwamba masuala mazima ya location bwana ni hapa hapa Kizumba House. Mshua tuko hapa na geng geng kama unavyotuona bwana, tuko na Yuzo, lakini pia Frank na washikaji ambao tunapiga maswali masuala mazima ya network, ndio kitu ambacho kimetuweka hapa on air. Sasa kitu ambacho kinafuata pia wazee wangu ni hii segment yetu ambayo tunaita huku ama kule. Umeona bwana? Hii segment yetu hapa mimi nakuwa na maswali nakuwa na maswali yangu kama mawili matatu hivi, alafu kwamba tunachagua tu upande upi ni sahihi. Umeona bwana? Ili swali moja kwa moja tunaanza na I say tuanze na ndugu yetu hapa ambaye ni Frank. Umeona bwana, wazungu bwana, wazungu bwana na hawa madansa. Hivi mzee wangu Frank, tuanze katika hii huko makule hapa hivi.
Ah, hizo unafunga macho, fungua bro.
Huko makule ya kwanza inaanza hapa ni hii hapa, dating na mzungu au mbongo.
Mimi naweza sema 50-50.
Na katika huko makule yetu hii, una select moja alafu tuna pause tunalizika na jibu lako.
Aha, okay.
Yeah.
Kwamba udeti na
Kwa upande wako wewe sasa, wewe uwe binafsi.
ehe.
Umeona bwana, kudate na mzungu au mbongo, sisi tunakaa wapi hapa?
Yuzo vipi bosi? Hapo tunakaa wapi? I say mbongo.
Mbongo eh?
Yeah.
Sawa. Sasa huko ama kule inafuata hii inasema kwamba hii inamhusu mzee wangu Yuzo. Kipi bora kwako mzee wangu Yuzo? Video shooting au photo shooting?
Photography ndo mahali nimeanzia, kwa hiyo inakuwa best all the time.
Yeah. Si ndio?
Ukiniambia ni pick.
Goat ya muda wote.
Muda wote.
Big time kwako. Huko makule inafuata bwana, hii inatuhusu wote kwa sababu wote sisi ni watu ambao mnafanya kazi na watu tofauti tofauti, mnafanya kazi kujitegemea, lakini pia mnafanya kazi na wasanii. Sasa huko makule hii hapa inasema kwamba kufanya kazi na msanii au kuwa tu independent, jitegemee tu. Tuanze Yuzo hapo, tunakaa wapi mzee wangu?
Swali gumu sana hilo.
Au nilisome tena?
Maana hata ukisoma unajua maswali hayo ni vizuri yako 50-50.
Soma tena. Soma tena.
Yako 50-50 na sisi tunataka kwenye engo
Yaani labda ingekuwa kuyaelezea yani.
Mimi
moja, unakaa wapi?
Hey.
Yani sisi utakaa wapi?
inategemea, lakini ngoja nikujibu vizuri. Inategemea.
Yeah.
Mostly ya wasanii mostly ni selfish.
Yeah.
Wana selfish. Ni watu ambao wanataka, you have to give them, ni takers. Unajua maana takers?
Yani wanachukua cha kwako tu.
Yani cha kwako iwe ni energy, iwe ni muda, lakini ni takers, they are not givers. Alafu ni selfish.
Si ndio?
Yes. Unaweza ukafanya vitu vyote hivyo kwa usahihi kabisa. Ukasema sasa muda huu nimechoka, ngoja nipumzike kidogo. Bro, ujali viatu vyangu, whatever. Ni watu ambao ni selfish, wanalalamika alafu kwa vitu ambavyo havina misingi. Lakini mimi na shauri tu, bora ufanye kazi independent.
Yeah.
Ikitokea umefanya kazi na msanii, ifanye kama freelancer. Ukimaliza ile kazi yako, rudi kwenye independent. Ukiwa independent, you can write things on your own. Unajipangia ratiba, unaandaa vitu vyako mwenyewe, kuliko ukifanya kazi na msanii means unafuata ratiba ya mtu.
Yake.
Unapambania ndoto ya mtu ambaye sio wewe. Unapambania ndoto ya mtu mwingine.
Si ndio?
Ni kweli.
Unapambania
Naona Yuzo bana umeamua kutupa ese sasa kwenye huko makule.
Yes. Yes, unapambania kesho ya mtu mwingine, unaiacha kesho yako. Means sasa kesho tunaenda labda radio fulani. You wake up, you get ready, unampeleka. So unaenda wewe unampeleka.
Yeah.
Ukitoka you just come back, unalipwa kwenye hiyo kulipwa tena isitokee, unalipwa kidogo ambacho kimepatikana.
Kweli. Yes. Yeah.
Alafu siku inaisha. Unakuwa umempambania mtu, unapambania ndoto za mtu, unaziacha zako zinakufa.
Ngumu mbaya hiyo.
So Usikubali kuua ndoto yako kwa ajili ya kupambania ndoto ya mtu mwingine.
So nzuri hiyo.
Ni kweli.
Just be independent.
Si ndio?
Be independent.
Frank, na sisi tunakaa wapi hapo?
The same same independent.
Tunakaa huko huko.
Huko huko baba.
Huko huko atajua wenyewe.
Yaani huko huko kwa sababu kweli ukisema sijui unampambania mtu hiyo ni ngumu, kwa sababu kwenye maisha ya kawaida mi siwi na msanii kila siku.
Yeah.
Ni ngumu. Hii ni kazi yangu ya dance, kwa hiyo lazima nijitegemee mwenyewe.
Of course.
Kwa hiyo sasa hiyo inatokea zile ndio hiyo tunasema, yani tukirudi katika ile nani ya kawaida hizo tunasema ni kama tu network. Lakini cycle ni ile ile, lazima ujipambanie mwenyewe bro.
Hivi mimi na question ambayo nitamani kuuliza wanangu kwamba hivi inakuwaga vipi kwamba katika masuala mazima ya cycle familia au sisi washikaji bwana, inakuwaga ni ngumu sana au mara chache sana mtu kutengeneza cycle yake na familia yake. Umeona bwana, inakuwaga ni vipi kwamba familia wanakuwaga yani hawadeserve au wanakuwa inakuwa vipi mpaka mtu anakuwa expert yuko, yani kwamba cycle ya user sasa hivi ni mshikaji ambaye katokea huko Kigoma, mwingine katokea huko wapi. Familia zinakuwa hazitutoshi au tunakuwa tunaangaliaga nini zaidi yani moja kwa moja?
Tunadhani hatuko huru kuonyesha vile ambavyo tunavifanya mbele ya familia.
Okay.
Kwa sababu kulingana na mi
Kwa sababu marafiki hawezi kukujudge kama familia.
familia inakujaji, si ndio inakujua?
Familia so judgmental. Unaweza ukaenda kanunua like 10,000 juice, wakakwambia unanunua juice 10,000.
Right.
Hii 10,000 unaweza ukafanya kitu fulani,
Yeah.
10,000 tunakula hapa mwezi.
lakini maisha ni mafupi. You have to live free. Kwa wanadhani familia inakuwa limited kwenye mambo yao ambayo anayafanya, so wanachagua watu ambao hawawezi kuwajudge kwenye kile kitu.
Ni ngumu.
Lakini pia usikubali kuwa free. Ukiwa free ndo unaangamia. Kuwa free ni kuangamia.
Kwa hiyo usikubali kuwa free.
Usikubali kuwa free.
Kwa yule mshikaji ambaye sasa hivi sasa tunazungumza na Gen Z, lakini pia na kuna wale vijana ambao wanatamani kukua sasa hivi wapo katika engo ambayo tunasema wanatengeneza ile cycle yao. Vikubwa vya kuzingatia ni vipi? Cha kushauri kama tunaweza tukawashauri kwamba bwana wewe kijana ambaye sasa hivi ndo kwanza tunawaita ma Gen Z. Umeona?
Afya ni mali. Afya ni mali.
Afya ni mali.
Afya
Ni mali.
Ni mali.
Afya ni mali.
Alafu pia
Ndo iko ndo cha
Watunze afya.
cha
msingi.
Afya ni mali.
msingi.
Iko ndo cha kuambia.
Alafu cha pili labda kujielewa.
Kujielewa.
Yaani kujielewa we ni nani, unataka nini baadaye.
Okay.
Alafu pia msimamo. Msimamo wako uko wapi? So tunasema ile bendera fata.
Ikawa ni noma.
Kwa nini nilisema afya ni mali? Hata uwe busy kiasi gani, ukipata shida ya kiafya, kila kitu kinaondoka.
Kabisa kabisa.
Ni kweli.
Kinachoendelea kwenye maisha yako unapambania kwanza uhai. Yes, afya ni mali.
Yaani hiyo kabisa.
Kwa hiyo kijana, tunza afya yako, kesho itakusaidia kwenye kujitafutia riziki na kila kitu. Kwenye familia jitunze.
Nzuri sana. Mimi nimeipokea, yani kubwa
Jitunze, fanya mazoezi,
Afya.
sana.
kula vizuri.
Kikubwa kwamba vijana wazingatie afya, afya ni mali, kujielewa.
Afya.
Frank, chingine ulituambia kujielewa na kuwa na msimamo.
Kuwa na msimamo. Sababu hiyo si ndio msimamo wako.
Yeah. Mimi nafikiri kwamba ndio vitu ambavyo wanapaswa wavizingatie.
Cycle anayoitengeneza.
Kwa hiyo inabidi wakae makini katika hizo engo hapo hivi.
Be very careful with your cycle. It's either upotee au ikupeleke sehemu ambayo ni sahihi. Kwa
Hii kubwa sana ndugu zangu. Mimi nimefurahi sana katika yote, na kitu ambacho kinafuata sasa hivi wazee wangu, tunafuata katika segment yetu ambayo sisi tunaita Big Yes Big No. Big Yes Big No is bwana.
Big yes, big no.
Tunakuwa na tawa zetu hizi. Nyingine ziko wapi hizi? Ziko hizi hapa hizi. Brother Yuzo shika hizi hapa, alafu hizi nitakuwa na story.
hujanipa no zote.
Umeona hizi? Hizi ni Big Yes Big No. Hii hapa ni huyu mshikaji ambaye amenuna, huyu ni Big No, lakini huyu mshikaji ambaye yuko na happy huyu ni mshikaji ambaye tunasema kama ni Big Yes. Kwa so mimi nitakuwa na question ambazo zinaniongoza hapa hivi. Nitawauliza kipindi hapo hizi ziko chini, alafu kwamba kama una accept mchongo hivyo.
Sawa.
Yaani kama hii Big No ya kukataa, hii ya kuaccept, si ndio bwana?
Sawa. Ya ku accept, yeah.
Bwana.
Yeah, sasa hizi za mshikaji wetu brother Frank na wewe ambao unafanya mshua bwana, ni kuuliza yale maswali ambayo tumewaandalia leo ndani ya mchongo mzima wa Big Yes Big No. Na question ya kwanza bwana inayotudirect bwana hapa hivi inasema tunahitaji network, tunahitaji cycle ili kutimiza ndoto zetu.
Big yes.
Big Yes.
Yes.
Kikubwa kwamba unatupa reason kidogo, yani imekaaje, yani kwa nini? Yani bila
Maisha ni watu. Maisha ni watu.
Ni kweli.
Kwa sababu
Maisha ni watu, unahitaji watu kufanya. Mimi mzee wangu wakati anafariki alikuwa anasema, alikuwa anatuambia neno moja, mtu ni mtu. So maisha ni watu. Na kuwa mimi ndo najua lile neno, maisha ni watu. You need people to survive.
Basi.
Okay.
Yes, you need people to survive. Kwenye huwezi ukaua unauza duka ukawa unauzia mbuzi.
Ni kweli.
Utakuwa unauzia watu. Huwezi kuwa una viatu ukawa unauzia wanyama. Ni watu.
Watu lazima wawepo.
So, yes, watu ni so mimi big yes.
Yani watu ni muhimu kwa sababu wanasema
Hamna ya pili, niweke ya pili, yes.
Big yes tena.
Yeah, big yes ni kweli kwa sababu kweli maisha ni watu, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hata wenyewe tuko hapa tunategemeana. Unaona kuna media pale tunategemeana, wewe uko hapa tunategemeana.
Course.
Hata tumefika hapa hii sehemu tumenunua kitu hapa tunategemeana. Kwa hiyo Yuzo yuko sahihi, maisha ni watu kabisa.
Kabisa kabisa. Maisha ni watu. Mimi nimeaccept mchongo, lakini pia big yes na big no ya pili bwana inafuata inasema kwamba pesa hujenga good cycle or network.
Hapana.
Mbona washikaji wakionaga mtu ndo fogo nini ndo ajifanya kwamba kujuana sana, ili kujuana sana kwamba mimi lazima nikujue wewe tajiri namna gani vipi, yani mtu anataka awe close na mshikaji ambaye amekuwa succeed.
Hapana.
Why big no wote wawili?
Hapana.
Tugeni reason. Twende mzee wetu Frank hapa hivi. Reason yako kubwa ni ipi?
Reason yani kwamba umesema
Pesa.
pesa eti kwamba ndio inasababisha mtu anakuwa,
Awe atengeneze ile good network au cycle, yeah.
hapana, hapana bro. Unaweza kuwa na pesa alafu kama una utu, asi hapana bro. Ai ai ai, hapana, hiyo ni mambo hayaendi.
Ngumu. Mambo hayaendi. Si ndio?
Hapana, hapo nao ni uongo, sababu unaweza watu wengi sana wana pesa lakini hawana ile good cycle.
Okay.
Unaweza kuwa na network lakini ukawa una good cycle.
Oh.
Hata ukiangalia kwenye majumbani kuna tajiri na maskini na pesa zako, lakini unakuwa una hata ile good, ile sasa nani cycle yako inakuwa ipo. Majirani wanakuchukia sababu kila siku unajisikia most of the time, for example. Hiyo nimeichukulia kwangu mimi.
Yeah.
Kwa mimi naweza sema pesa no, kiukweli kuwa na pesa lakini sijajua kwa uelewa wangu zaidi, labda sio mtu wa kuexplain sana maisha ya kifedha au maisha ya kimaskini.
Yeah. Yes.
Kwangu mimi naweza nikaichukulia tu hapo.
Katika engo hiyo.
Hiyo tu engo.
Yuzo tuambie pesa pesa pesa
Labda Yuzo mtu mnene huyo anajua kila kitu.
Yeah.
Tunatengeneza cycle kabla ya kufanikiwa. Kinachofanya sisi tufanikiwe ni cycle, si ndio? Lakini tukishafanikiwa, money comes with a lot of ego.
Yeah.
Ile inakuja na ego ya kila aina. Ile inakuja na ukishakuwa na hela huwezi kujua anayekuja ni rafiki, huwezi kujua anayekuja ni adui.
Au adui.
Pengine ukishapata hela unaiacha ile cycle ambayo ilikuwa imekufanya wewe ukapata, au ile cycle ambayo imekutunza wewe mpaka ukapata.
Yeah.
So pesa ni pesa, cycle ni cycle. Hela inakujaga na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa ni either unachagua, ni saa ingine uchagui, ni kila mtu anayekuja kwenye maisha anakuja kwa style yake. Ukishakuwa na hela, yani hata sasa hivi leo ukishakuwa na hela utapata marafiki wapya ambao si wewe mwenyewe hujui wametoka wapi.
Yeah. Kweli.
Pengine ile cycle yako ikawa inakwambia, "Say bro, umepata hela, ulishakuaga na shida, unaona pumbavu ni yani mimi sasa hivi na hela uniambie nisiende kula melia au nisiende kula, nisije kula.
Uanze kunitangaza mambo ya shida tena hayo.
Hela inakuja na ego ambayo kuicontrol ni ngumu.
Yaani maisha yako ya zamani alafu mtu akakutumia picha yako ya kipindi hicho naso, unaweza hata ukamvaa.
Yes. Kwa hiyo at the end of the
Kweli.
day, cycle unaitengeneza kabla hujapata.
Yeah, okay.
Ukishapata pale sasa changamoto ni kubwa bro. Ukishapata wanakujaga watu ambao wewe mwenyewe hujui wametoka. Mimi mwenyewe sijui wanakuaga wanatoka wapi.
Wewe ni big no. Wote tumekataa, yes, ndio.
Kawaida. Yeah.
Hii ya mwisho inatuambia hivi. Hivi kwa hivi hii issue ipo kweli kwamba tunasema kwamba rafiki wa rafiki yako anaweza kawa mtu muhimu sana kuliko rafiki yako.
Big yes, big yes.
How yani inakuwa kwa vipi? Yani kwa
Mentality tu, mentality yes. Mfano kuna kampuni ilikuwa nafanya kazi da. Alionipeleka amefanya nimekutana na watu ambao mpaka sasa hivi niko nao kwenye cycle,
Yeah.
Marafiki.
lakini yule hayupo tena.
Okay.
Kwa hiyo big yes.
Yeah.
Mtu unayekutana naye huwezi kujua kesho atakufaa kwenye nini.
Kabisa.
Yes.
Kuna ile watu wanasema watu mnaendana.
Kwa mimi huwa na treat watu wote kwenye same level.
Kabisa.
Wewe ukija
Yaani
Proper.
na rafiki yako kama Hana tabia ambazo zitanifanya mimi nipate wasiwasi. Okay, tutakuwa kwenye same level.
Ni sawa.
Sahihi.
Yes.
Hii imenyooka.
Hiyo imenyoka.
Brother Frank, ndo point ni hiyo hiyo, si ndo maana yake? Au kuna cha kujazia hapo hivi? Maana leo mmefanana zote, yani zote ni yote ni big A.
Hapana. Ni kweli kwa sababu unajua kwenye kazi unakutana na watu. Kwa sababu kama alichosema nani Yuzo ni sawa, kwa sababu kweli unaweza ukakutanishwa wewe na mtu ukadumu naye kushinda hata huyo mwingine, kwa sababu bro kuna rafiki yule ambao anapenda kukutanisha na mtu mwingine, labda yule rafiki yake wa kawaida, lakini kuna zile unaenda unakutanishwa na huyo mtu zinaivana kushinda yeye, lazima akuchukie.
Yeah. Yeah, kweli. Kweli. Si ndio? Hii noma sana mzee wangu.
Ni hatari.
Brother Frankie, sasa hivi bwana tunaiona Arusha bwana.
Yeah.
Arusha imekuwa tu, sasa tunaizungumzia dancing sasa Arusha. Vijana wa Arusha au dancers wa Arusha bwana, imekuwa ni wako hot sana sasa hivi. Yaani sasa hivi bwana dancers wa Arusha bwana, yani kila kona bwana, huku mara hiki mara hiki mara hiki. Hivi ile hii inspiration mnaipata wapi?
Hizo macho yako
Au kuna watu ambao mnashindana nao kwa mkoa nini? Yani ikoje hivi sasa?
Hilo swali lako umeliko pande gani?
liko pande gani? Huyu jamaa anauliza liko pande gani? Au Yuzo, unajua Yuzo?
Sasa hao ndo watu wa nani? Wa
Watu wa
Ndo
bebes. Hao ndo watu wa bebes.
Hello.
Tunakuja huko mzee wangu Frank.
Wewe Yuzo vipi mzee? Yuzo huyu Yuzo atakuwa amepitia hayo mambo sana.
Atakuwa anaelewa elewa.
Cha kwanza kipindi cha nyuma watu walikuwa wanasema da ndio iko na very madansa wengi powerful kushinda hata mikoa mingine. Mikoa mingine ilikuwa inaonekana tu ukiwa ni dancer labda ni zile tunacheza kwenye PA, kwenye nani hizi kawaida tu, lakini sio ile strong, umeona.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza sema labda inspiration kwa madansa wa Arusha imekuja kutokea baada ya watu kuwa serious kwenye hizi performing art, kwenye hizi dancing na group. Mi cha kwanza inspiration ni ile baada ya kuna kipindi hicho cha nyuma kwa kuna Dance Team Africa na hiyo Ibuka Dance walivyoanza kwamba kuwapa watu knowledge ya madansa.
Okay.
Yaani dansa isichukulike ile mtaani tu kama watu walivyozoea. Kumbe dansa waweza somea kama vitu vingine.
Yeah.
Maana mimi naona baada ya hapo sasa kusomea ndio kufunguka. Baada ya kufunguka unakuta mtu kweli akiwa na group anahakikisha kabisa group lake watu wanafanya vizuri mashindano. Yaani inatakiwa sasa kama ni madansa wanahitajika, kama kina Yuzo wanahitaji madansa, wasianze tena kufikiria watu wanani wadaa, wawalete huko.
Yeah. Hivi nikukatisha hapo hivi, kuna kitu pia umekizungumzia katika hizo effort ambazo tunazoziona sasa hivi Arusha kwa upande wa dancers, unaiona ile value ambayo yani ile sasa kioo sasa, au sio? Nyie mna provide effort, mnaziona kama hivyo, mnatuonyesha wewe ambavyo mnafanya, unaiona ile value ambayo mnaipokea sasa kutoka kwa audience, wateja wenu Arusha kiujumla?
Kwa sasa kubwa sana.
Okay.
Ni kubwa sana. Kwa sababu hiyo value tunaiona kubwa kwa kulingana nini, watu wako serious. Yaani na ukimuita kweli mtu dancer, kweli huyu ni dancer.
Okay.
Yaani ni dancer, cha kwanza ana value. Na hiyo kufanya ku value ni ile kusomea kitu labda. Yaani kuwa na knowledge ya hicho kitu. Haiji tu from nowhere umetoka tu pra pra ukakurupuka ukaanza kusema mimi ni dancer. Kuna zile dancer za mtaani watu wanacheza by the way of course nyumbani na nini. Lakini mpaka mtu akuite, for example sasa tunafundisha shule za international most shule nyingi, hata mtu anakuita unajulikana Kenya na nini na nini. Ni hizo kwa sababu alishaona ulishasomea sehemu fulani, umepata certificate, lakini bado unauendeleza ule ufocus wako. Yaani focus inakuwa iko pale pale. Mimi naona
Hivi
Nice, hiyo imekaa sana.
kuna cha kuongezea Yuzo.
unadhani lazima tuwe na certificate?
Sanaa unaweza usiwe na certificate, lakini kuna vitu baadhi lazima usomee bro. Yaani kuna vitu baadhi, for example labda nasema sina certificate, for example nakuja kwenye
Communication, unasomea communication?
yani sina certificate, lakini mimi nacheza Afro dance.
Namzingua.
Yeah.
Akaja Yuzo akanifundisha contemporary. I say yu amenifundisha, nimejifunza. Kwa hiyo na value ile kitu ambayo nimejifunza.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo kucheza staili nyingi ni pia yani mtu yote anaokuja na maudhui yake performing art anatengeneza nini? Kwa sababu ukija kuangalia kwa ama photoshooting photographer, ukiangalia ukisema Yuzo umesema kweli ni lazima labda uwe na certificate.
Wasanii wengi wa zamani walikuwa wana certificate. Sasa hivi unasomea, ndio maana kuna hicho chuo cha nani cha sanaa Tasuba, watu wanasomea pale.
Yeah. Mm. Mm.
Hata ukiangalia sasa hivi wana maudhui wengi wanasema nilienda nikasomea pale, umeona?
Okay.
Kwa ule mtu ana kivalue kile kitu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo lazima ajue kabisa anataka awaambie watu kwamba hii kazi ya dansi ni kazi kama kazi nyingine.
Nyingine. Hii imenyooka sana Yeah.
Yaani hiyo imenyoka kwa sababu gani? Mimi mpaka sasa hivi watu wengi wa Arusha, hapa tuko Arusha nachukulia mfano.
Mm.
Mimi niliitwa Basata, nikapewa bendera ya Tanzania.
Yeah. Mm.
Sikujipendekeza wala nini. Kwa sababu watu wanaona kazi, kwa sababu ile nilichukulia kazi na value.
Nice, yeah, big time. Mm.
Na pia hiyo kulingana kuja huku kupewa bendera sio kitu cha mchezo, eh?
Mm.
I said sio kitu cha mchezo.
Kabisa.
Ukasafiri nacho ukafanya nini, ina maana kwamba government imekuona kwa jicho jingine kulingana na hiyo effort.
Mm.
Alafu pia unakuwa inspired kwa watu wengine. Na pia inafanya hata ukiangalia shule zetu za kawaida zamani, ukiangalia vipaji vinatokea shuleni.
Kabisa kabisa. Mm.
Umeona? Kwa mtu alikopo havichukui vile value kama sasa hivi. Sasa hivi ukiwa na kipaji una value.
Yeah.
Ukiwa unacheza ile kichuga chuga zamani ilikuwa inaonekana chuga dance ni ya kiuni, yani umeona sasa hivi watu wana lakini hawana certificate, si ndio?
Si ndio? Sasa hivi show watu wanapenda kabisa, si ndio? Yeah.
Ile si uhalisia, lakini hawana certificate, lakini ni wanakuza kitu kulingana na city ilivyo.
Mm. Yeah.
Umeona? Kwa ukija huku unafanya hivi. So according to that mimi naona kuna benefit kubwa sana ambayo changing zimetokea kulingana na wale madansa ambao wako wanauelewa. Yaani ile kitu mtu kaiweka, hii ni kazi yangu kama kazi nyingine.
Mm.
Unaelewa? Yaani dansa lazima uwe na value, na hiyo value ndio hiyo lazima ujibrand kwanza.
Yeah.
Ndio maana watu ukiangalia madansa wengi sana wametoka kwenye wasanii, sasa hivi wako na njaro zao. Umeona?
Yeah.
Watu wanaendelea kwa msanii sasa hivi anaona value ya yule mtu anamuita.
Kuna vitu ambavyo tunasema kwamba value inakuja katika engo kama hii hapa.
Yani na hiyo network na hiyo cycle
Mimi nafikiri kwamba ni big time kwenu nyinyi, yani kwamba kwa sababu kitu ambacho mnachokifanya bwana kinaonekana, si ndio bwana?
kinaonekana. Kwa sasa hiyo dance
Ukuaji.
Ukuaji, yeah.
ukuaji ndio ina maana kwamba sasa Arusha sasa hivi ukuaji madansa ni noma kwa kila mtu.
Mm.
Kwa hiyo mtu atatoka hapa kama ni role model wangu mtu fulani mtu fulani.
Yeah. Hiyo big time sana kwa washikaji zangu dancers wa Arusha, lakini pia bwana tukibaki kwa mshikaji wetu Yuzo bwana. Yuzo bwana ni mtu ambaye tunasema kwamba tunatambua ni photographer, lakini pia ni mtu ambaye anafanya kazi na artist wetu mkubwa. Umeona bwana, tukizungumzia Achuga Asiri bwana, hatuwezi kumwacha Janjaro. Umeona bwana, mheshimiwa upcoming hapo soon.
Janjaro. Janjaro akiwepo mheshimiwa Yuzo lazima awepo.
Si ndio?
Anakosekanaje Yuzo?
Kwa sasa mimi nilikuwa natamani nikijua kitu kimoja tu kutoka kwa Yuzo. Tukiachana na kazi ambazo unafanya au unafanya na Dogo Janja, ukaribu wenu wengine ukoje apart from hii kazi ambayo tunafanya?
Ni brother yule kabisa.
Mm.
Ni brother. Tumetoka huko, tulipotoka, tumepambana, tulipopambana, tuko hapa leo tunapambana tena, kila mtu anapambana kwa namna yake nyingine.
Mm. Mm. Yeah.
Tunamshukuru Mungu.
Mm.
Anatubariki afya na akili kila siku.
Yeah. Mimi niseme kwamba wewe ambapo tunamalizia malizia hapa hivi, mimi nina taratibu ambazo nasema kwamba kujipakulia minyama ni time tu ya ku intro ile wewe ambapo unapopatikana mshikaji wetu, kama ni Instagram, kama ni wapi, ndio time ya kubonga na show zetu in town hapa hivi.
Ndio, ndio.
Yeah, tukianza na brother Frank hapo hivi, ndio time sasa ya kuji intro mitandao ya kijamii wapi nini, kama kuna project mpya ambayo inakuja, ndio time hii hapa.
Okay, so kwa jina narudia tena naitwa Frank Norbert. Unaweza ukasearch Frank Norbert ikakuletea Ilanga One most of the time.
Mm.
And official yangu page na official ya my dance company inaitwa Arusha Dance Company. Ni jina la city, sababu nimechagua jina la city most ina uzito.
Mm.
Unaelewa ile uzito. Yani hata mtu akiwa anatoka nje kusearch tu akiandika tu tuseme akiandika tu dance studio au dance company in Tanzania, lazima utaiona Arusha Dance.
Yeah.
So Arusha Dance ukitufollow, tutakufollow back.
Yeah, kabisa. Mm.
Hivyo tu tunawakaribisha watu wote. Kama wewe ni dance unataka kujifunza, karibu sana. Kulingana na mwongozo, ukipiga simu utapewa mwongozo wote.
Safi.
Hivyo tu.
Big time.
Big time.
Brother Yuzo.
Yuzo underscore Mnene.
Yeah.
Utanipata everywhere.
Inatosha.
It's just inatosha.
Yuzo Mnene, boss kazi.
Si ndio? Mm. Kabisa kabisa. Bwana, big time kwa wale mshikaji ambaye tumekuwa wote mwamwi, yani kwamba zile powerful story basi tulikuwa pamoja. Of course kwamba mimi naitwa Alice Ali, lakini kwamba gang gang bwana tulikuwa na brother Frank, lakini pia Yuzo Mnene ndio mshikaji ambaye tumepiga mastori nini kilo safi, lakini pia mashavu kutoka kwa washikaji ambao tunasema kwamba wako behind the camera, namzungumzia 1H, lakini pia Hast Booming ndio washikaji ambao wanahakikisha kwamba kila kitu kinakaa sawa, lakini pia mchongo mzima wa sound bwana ana stand Mtumbadi, namzungumzia DOD ndio mshikaji ambaye anahakikisha kwamba sauti ya mshua na washikaji zote in town bwana, basi vitu vinapenya kilo safi. Location ni moja, ni Kizumba, inaitwa IA Media TZ, tunasemaga ndo mchongo.
Next time.
Bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndio ilivyo.
Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa.
Hey, kutana na Ali Zali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujaficho made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team, link with shokali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Mzuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with Tause bwana, ilivyo ndio ilivyo.